ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Almuhimu yafahamika riba kwa ufupi, kuna riba alfadl na riba annasia. Riba alfadl na riba annasia. Riba alfadl ni riba ya kuzidi na riba annasia ni riba ya kuchelewesha. Hadithi ya Ubada ibn Samit kwenye Sahih Muslim, aldhahabu bildhahabi walfiddatu bilfiddati wash-sha'iru bish-sha'iri walburru bilburri walmilhu bilmilhi wat-tamru bit-tamri فإذا اختلفت هذه الأجناس فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. Yani hizi asnaf saba alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahabu kwa dhahabu ama fidda kwa fidda, hizi ni kwenye thamania, mutlaqu thamania kama walivyosema Shafi'ia na wengineo, asli wote wanarudi kwenye thaman. Alafu kuna mat'umat, yani illa kwa ufupi, illa ya riba ni mbili, illa ya riba ni mbili, imma iwe ni thaman ama iwe ni ta'am. Lakini Malikia wengine wanaona at-ta'am wal-iddikhar. Lazima ufahamu hizi ila za riba ndio utajua wapi yaingia riba na wapi haingii riba. Kuna vitu ambavyo ni katika amwalu ribawiya na kuna vitu ambavyo haviingii kwenye amwalu arribawiya. Yani kuna vitu haviingii kwenye riba abadan, hata vikageuzwa vipi haviingii kwenye amwal arribawiya. Yani pesa hizi makaratasi, makaratasi ambayo yaitwa pesa ni makaratasi aslan, sio? Lakini amepewa jina la pesa. Kwa hiyo yaingia riba kwa kuwa yana thamani. Illa ni thamani, illa sio kwamba zile karatasi. Wazi. Kwa hiyo yani mfano mtu sasa akachukua yale maelfu ya Kenya ya zamani yale ambayo hatumiki tena, mtu akasema nipatie hizo moja nitakupatia 10. Kuna riba hapo? Hakuna riba, sababu hayana tena thamani. Kwa hiyo illa ya kupita riba kwenye pesa ni nini? Ni thamani, si zile pesa zenyewe, kwa sababu hizi pesa zimepigiwa na yani hisabu ya nini? Ya dhahab na fidda. Ndio kwa kadri nchi inavyokuwa na dhahab nyingi. Kabla hapo ukisoma masala ya iqtisad, waliosoma iqtisad wafahamu, ama wasema economy, kila nchi ikiwa na dhahabu nyingi ndio ilikuwa ile pesa yao yafanya nini? Ya wajuu. Lakini sahihi wamegeuza pia petroli huisabika kama dhahabu. Petroli huisabika kama dhahabu, wenyewe ita aldhahabu al-aswad, ni aldhahabu al-aswad. Kwa hiyo ndio maana nchi ambayo ina petroli huwa ni nchi tajiri kwa ajili ya ile petroli, umla yapigiwa na pale. Nchi ikiwa haina dhahabu, haina fidda, haina petroli huwa yashuka. Na sasa kwa nini fidda imeshuka sana? Kwa sababu haijawekwa kwenye thamani ya dhahabu na petroli, ndio maana fidda kila kukicha yashuka. Fedha ni rahisi. Almuhim, kwa hiyo dhahab na fidda ndio asli ya thamani. Kwa pesa yoyote yapigiwa thamani ya dhahabu, ndio maana ikawa yaingia riba. Kwa hiyo ile thamani ilionayo ndio yafanya iingie riba. Ingekuwa haina thamani ingekuwa hakuna riba. Na kila pesa ya nchi ni jinsi tofauti, kila pesa ya nchi ni umla tofauti, kwa sababu pesa ya nchi fulani wameiwekea thamani yao na pesa ya nchi fulani wameiwekea thamani yao. Kwa hiyo hizi ni jinsi mbili tofauti. Ndio maana hakuna riba kwenye kufanya nini? Kwenye kubadilishana pesa. Mfano kama watu wanafanya dola kwa pesa nyingine, hakuna riba ya alfadl. Riba iliyoko pale ni riba annasia, riba annasia, yani yafaa watu wakibadilishana pesa iwe yadan biyad, nipe nikupe, sio umpate mtu dola, bwana nataka unipatie pesa ya Kenya, anipatie hiyo kabisa, nitakuletea kesho. Haifai, hiyo ni riba, hiyo ni riba, haifai. Yafaa pale pale, nitakupatia kesho, basi njoo nazo kesho kisha nikupe.
Nipe nikupe. Na vile vile mtu akikopesha, yani mathalan umemkopesha dola leo, je, afaa ailipe baada ya mwezi kwa thamani ya wakati ule ama kwa thamani ya wakati ule uliomkopesha? Usahihi ni kwa thamani ya wakati ule uliofanya nini, uliomkopesha, sio kwa thamani ya wakati ule uliopo, kwa sababu wakati ule uliopo inaweza kupanda sana, itakuwa ni riba, itakuwa na hapo kuna ile riba, itakuwa kullu qardin jarrat naf'an fa huwa riba, kila mkopo ambao utaleta manufaa basi hiyo ni riba. Almuhim, na kwenye nyingine ni almat'umat, vyakula, at'am ama al-iddikhar, sio chakula chochote, maana chakula ambacho hakiwezi kuekwa kikakaa, kama michicha, haingii riba ndani yake, hakuna riba ya mchicha. Wazi? Si kwa sababu hakuna iddikhar, hakuna iddikhar, yani ni chakula ambacho chaweza kuekeka, ku lugha nyingine sijui tutasemaje, yani kuwekwa kustokiwa. Chakula ambacho chaweza kufanywa stocking, hichi ndicho chaingia riba, ala khilafi baina almadhahib. Almuhim yarudi kwenye ta'am,